Ziko halmashauri tumekuta wale ambao wamepewa wadhifa kule ndani kutotambua wenzako wanaokusaidia kazi kwenye eneo hilo. Mkuu wa idara hana mahusiano na watumishi wenzake. Na hili nalazimika kulisema sana kwa sababu pia watu wanaona ukiwa mkuu wa idara umemaliza kazi. Huyu huko anayekimbiza faili unaona sio mwenyewe. Huyu anayekusaidia kazi basi atabaki kusaidia hapo tu. Wakati mwingine mkuu wa idara anatakiwa leo uende Kilimanjaro, kesho uende Dodoma, zote unakatiza katiza tu, na wakati unaunganisha huko juu wa juu. Kwani usimwambie msaidizi wako naye aende akahudhurie? Hiyo ni dalili kwamba hamna ushirikiano mahali pa kazi, na ukishafika hapo hutapata mafanikio kamwe. Kwa hiyo ni vyema sasa, lazima watumishi mshirikiane. Kila idara tuna mkuu wa idara, msaidizi wake na wale wanaomsaidia kule chini, wote ni kitu kimoja na wote ni watumishi wa serikali. Message yangu, lazima mshirikiane. Kila mmoja na thamani sawa ndani ya serikali yake. Hata yule ambaye anakutengenezea chai ili uwajibike vizuri ana nafasi sawa kwenye halmashauri yako. Na wakati mwingine tunawaagiza wakurugenzi, kama unahisi mkuu wa idara na msaidizi wake hawaelewani, mkuu wa idara na watu wenzake hawaelewani, huyo sio mkuu wa idara. Ndio. Mkuu wa idara kazi yake ni kuunganisha ile timu ili jambo analolifanya kwenye idara yake lipate mafanikio. Ukishafika kuwasegregate wenzako, unaona sio kwa sababu wewe ni mkuu wa idara, hiyo mamlaka nayo mkurugenzi hapo hapo. Mkurugenzi, ukihisi idara hiyo ina hii kazi hiyo, wanaishi hivyo, hapa tutapata mafanikio. Na usikubali kuwa na mkuu wa idara ambaye hata tuletea mafanikio kwa kutoshirikiana na wenzake mpaka yule anayemchemshia chai.